Nitaongelea habari za wanawake zaidi. Haleluya. Sasa nikiongelea sana habari za wanawake usije kajisikia vibaya ukasema mbona leo wanajipendelea mno, kila neno wakisema ni wanawake, kila kitu ni wao tu. Hapana, kuna package ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Kuna neno ambalo Mungu anataka kusema na wewe. Ndio maana umeweza kufika mahali hapa. Asingeweza kukuleta hapa kama asingekuwa na fungu lolote kwa ajili yako. Ana fungu la kusema na wewe. Haleluya. Anatamani kusema na wewe mchana huu leo. Bwana ameandaa, amekuwezesha, umefika mahali hapa. Wengine wamesumbuliwa na hali ya hewa mpaka wamebaki nyumbani, lakini wewe umefika. Sio kwamba ulikuwa na bidii sana, hapana. Ni kwa sababu Mungu anakusudi na wewe. Bwana anataka kusema na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amekuwezesha. Ulikuwa unafanya bidii kuja nyumbani mwa Bwana, kuna mtu anakuwezesha. Mungu anakuwezesha. Roho Mtakatifu anakuambia nenda, utapokea leo. Haleluya. Ubarikiwe sana. Wakati huu naomba funga macho yako niombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa wema wako, asante kwa neema yako Yehova, asante kwa matendo yako makuu. Nasi leo tumekuona Bwana ukifanya pamoja na sisi. Asante Mfalme Mungu mwaminifu kwa ajili ya ibada nzuri hii. Asante Baba kwa ajili ya vipindi vilivyoendelea mahali hapa. Baba, kila kilichofanyika kilifanyika chini ya uwepo wako, chini ya nguvu yako Bwana. Umetutendea mambo makubwa Bwana wa majeshi. Asante Mungu kwa ajili ya neema hii. Asante Mungu kwa ajili ya upendo wako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya wakati huu pia Bwana. Ninaja mbele zako Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu na uweza, maana tunakuhitaji muda huu Bwana. Tunahitaji neno moja kutoka kwako. Ukisema na sisi Bwana, sisi tutasikia. Naomba Mfalme wa amani, sema nasi kwa neno hili. Roho Mtakatifu kapate kutufundisha sasa upendavyo. Roho Mtakatifu kaseme na kila nafsi na kila mmoja aliyeko mahali hapa, Mfalme wa amani. Baba, nimesimama mbele zako, sina kitu cha kuambia watu hawa, bali wewe Mungu una neno kwa ajili yao, umeandaa kwa ajili yao. Naomba Bwana, sema na mtu mmoja mmoja kwa neno hili, Mfalme wa amani, ukapate kumponya, ukapate kumtetea, ukapate kusimama pamoja naye, ukampe hatua ya kuendelea mbele zaidi. Yesu, ninaomba simama kwa ajili ya kila aliyeko mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu, ukaseme nasi mchana huu wa leo. Asante Bwana, nakurudisha sifa na shukrani kwa yote ambayo Bwana unakwenda kufanya sasa, ni katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu na Mkombozi aliye hai. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutakwenda kujifunza habari za neno la Mungu. Mimi leo nitazungumzia habari za wanawake jamani. Haleluya. Kwa nini nizungumzie habari za wanawake? Ni kwa sababu Mungu amewapa neema hii siku ni kwa ajili ya wanawake, lakini nitazungumza kwa habari ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niweze kushirikisha mwanamke jinsi ambavyo Mungu ametupa neema ya kutumika mbele zake. Haleluya. Bwana ametupa neema ya kumtumikia yeye. Nataka tuone nafasi ya mwanamke katika huu utumishi ambao Bwana ametupatia. Haleluya. Tumepewa nafasi hii kwa neema sana sisi wanawake. Hii nafasi ni kwa neema kwa sababu hatukutarajia sisi kuwa na nafasi ya aina hii katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nafasi hii ya kutumika mbele za Mungu. Ni neema ambayo Mungu ameiandaa kwa sababu ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii neema ni ajabu, mimi naiona ni ajabu, sijajua mwenzangu wewe unaonaje, lakini mimi kwangu ninaona ni neema ya ajabu. Mwanamke pamoja na hali yake, pamoja na udhaifu wake, pamoja na jinsi tu alivyo, lakini bado Mungu ameamua kumwamini na kumweka katika utumishi. Lakini pia si utumishi tu, ameamua kuwekeza nguvu nyingi kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupenda mno. Haleluya. Tumependwa na Bwana. Haleluya. Tumeaminiwa kupewa utumishi, kupewa jambo lolote ambalo ni jambo la Mungu na wewe ulifanye, ni neema ya ajabu, ni kuaminiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hakukosa watu wa kuwatumia, hakukosa. Na pia ukiangalia kibinadamu, jinsi tu mwanamke wewe ulivyo, Mungu angeweza kuwa na sababu ya kusema huwezi, maana wewe mpaka uwezeshwe ndio utaweza. Haleluya. Kule duniani mimi nasikiaga watu wanasema hivi, wanawake wakiwezeshwa wataweza, lakini huku kwa Mungu ni tofauti. Huku kwa Mungu, Mungu mwenyewe anasema analituma neno lake kwetu sisi, na sisi tunatangaza habari za Yesu, tunamtumikia Yesu, na si kumtumikia tu kwa namna ya kawaida, ni kumtangaza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumsema yeye kwa wengine pia, kufanya kila kitu kinachohusika.
Kwa ajili ya Yesu. Kila kitu ambacho kinafaa kwa ajili ya Mungu sisi tumepewa kuifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa mtazamo ule wa kale wa Agano la Kale, tunaweza tukajiona wanawake hatuwezi. Sisi kazi yetu ni kubaki nyumbani tu, na wakati mwingine ni kusikiliza hata kanisani. Na kuna watu wa aina hiyo pia hata sasa katika imani ya Kikristo tu. Kuna wengine wanasema wanawake wakisimama mbele wanaume hawapaswi hata kusikiliza. Kuna imani nilikutana nayo mimi, nilishuhudiwa sana pale kwangu mahali mimi naishi. Walikuwa wanakuja wananishuhudia, wanasema niokoke niende kwao. Sijajua sasa huo wokovu ni wa aina gani. Wokovu wenyewe ni kwamba mwanamke hapaswi kusimama mbele ya kundi la watu kusema neno la Mungu, hapaswi. Yeye kazi yake ni kunyamaza kimya na kusikiliza tu. Jamani, haleluya. Kumbe Bwana mwenyewe amesema tutangaze, tuseme neno la Bwana. Naomba leo tujifunze katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 11. Unaweza kunisomea kama ukipata. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami hiyo Zaburi upate kusoma pamoja na mimi. Tuangalie pale ni jinsi gani ambavyo Mungu ameamua kusema kwa habari ya mwanamke. Zaburi 68 sura ya 68 taanzia mstari wa 11 pale. Unaweza kusoma hata huo mstari mmoja unatosha kwa saa hizi.
Nitasoma. Bwana alitoa neno lake.
Bwana alitoa neno lake.
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna Biblia kila mmoja nayo, kwa ajili ya muda mimi acha tu nikukatishe, maana najua utaenda kuisoma tu vizuri baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kuona pale ni kwamba Bwana mwenyewe amefanya nini? Ametoa neno. Haleluya. Na wale ambao wanasema kwamba mwanamke hapaswi kusema chochote, nadhani wale ni wao wamesema, lakini na sisi tutaangalia, je, tumsikilize huyo au tumsikilize Mungu? Tumsikilize huyo Bwana aliyesema natoa neno langu. Wanawake wanaotangaza habari ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa jeshi tuna kazi kubwa jamani. Haleluya wanawake. Sasa unapokuwa jeshi si tofauti na jinsi unavyojiona. Maana kama ukijiona hivyo ulivyo, huwezi kuwa jeshi la Bwana. Huwezi kuwa jeshi kwa sababu kama unajiona bado umejificha, huwezi kuwa jeshi. Kazi ya jeshi nani anafahamu? Najua kila mmoja anaijua eh? Bwana Yesu asifiwe. Jeshi, kazi ya jeshi mnaijua, si ndivyo? Kila mmoja anafahamu. Jeshi sio kitu cha kawaida sana. Yaani jeshi ukiwakuta sio watu wa kawaida kama unavyowafahamu. Na wakati mwingine wanawake, kwa sababu tumetamkiwa kwamba hatuwezi, tunashindwa kuwa jeshi, tunashindwa kusimama na kusema hiyo habari kwa sababu tumetamkiwa kwamba sisi hatuwezi. Lakini Bwana mwenyewe analitoa neno lake. Anasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kazi ya jeshi ni kulinda nchi, kulinda taifa. Haleluya. Na sisi ndio tumepewa sasa kazi hiyo ya kulinda taifa. Tunawalindaga jamani, haleluya. Taifa mpo? Taifa la Bwana wapo hapa, wanajitambua. Haleluya. Sisi kazi yetu ni kuwalinda hao. Tunawalindaje? Tunawalinda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawalinda, tunawapeleka mbele za Mungu na kuwaombea. Ndio kazi yetu kubwa. Haleluya. Basi wakati huu tusome tena na andiko lingine. Naomba usome pamoja nami katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 16 pale tutakwenda kuona habari za mama mwanamke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi mwanamke, kuna wanawake ambao Mungu amewatumia huku kwenye Biblia jamani. Wanawake hao wametumika mbele za Mungu kwa ukamilifu sana. Wao wameamua kujitambua na kusema tunaweza, na wameamua kusimama. Haleluya. Maana Bwana mwenyewe amesema, na lazima Bwana tumsikilize, maana yeye ni kila kitu kwetu. Tusipomsikiliza Bwana tukaamua kusikiliza watu, kwa kweli hatutafika mahali ambapo tumekusudiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Mariamu.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni.
Oh, haleluya. Ongeza sauti kidogo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Niendelee.
Endelea.
Mstari wa 17. Yesu akamwambia, usishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kwenda kusema habari za Yesu. Yule mwanamke alimwona Yesu. Anasema nimemwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumemwona Yesu mara ngapi katika maisha yetu? Mara nyingi tumemwona Yesu akitenda kwa watoto wetu. Wakati mwingine tunamwita Yesu anatutokea na tunamwona kabisa amefanya kwetu, lakini tunashindwa kwenda kuwaeleza wengine kwamba Yesu amefanya jambo hili, kwamba Yesu anaweza tatizo hili, Yesu anaweza kukusaidia, kwa sababu tunatembea katikati ya wanadamu wengine ambao hawajampata Yesu. Sisi wenyewe tunapaswa kusema hizi habari. Huyu mwanamke aliambiwa nenda kaseme. Yesu alimwambia kabisa nenda kaseme. Amina. Nenda kaseme. Na yeye akasema nimemwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Yesu wanawake. Kila mara Yesu anatutokea katika maisha yetu. Tunamwita Yesu anatutendea. Wakati huo tunakaa na watu ambao pia wana shida kama za kwetu. Wakati mwingine ni watu wenye vifungo zaidi, tena wamefungwa na adui, lakini sisi tumemwona Yesu. Hatuna muda wa kuwaeleza habari hizi za Yesu. Hatuna muda wa kuwaeleza kwamba Yesu anaweza matatizo yenu. Yesu anaweza kufanya jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhindwa kufanya hivyo ni kosa mbele za Bwana, kwa sababu tumemwona Yesu na tulipaswa kumsema Yesu. Haleluya. Mara ngapi tumemsema Yesu kwa hao watu wenye mahitaji? Mara ngapi tumemsema Yesu kwa waliofungwa? Kuna wamama wenzetu wamefungwa na adui, wamefungwa hawajui namna ya kufanya. Sio kwamba wanapenda kumtumikia adui, hapana, wamefanywa kuwa mateka. Wakati mwingine unaishi na mama ambaye hajaokoka lakini hamjui Yesu, lakini kwa sababu wewe hujamsema Yesu, hawezi kumsikia na hawezi kujua habari za Yesu. Ili ajue habari za Yesu ni lazima utoke kama huyu mama alivyofanya. Huyu mama alitoka akasema, jamani, mimi nimemwona Yesu. Haleluya. Yesu alimwambia kaseme, katangaze. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapaswa kutangaza habari za Yesu. Tumweleze Yesu kwa watu ambao hawajampata Yesu. Wanawake, ni nafasi yetu hiyo, tumepewa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kutupatia idara ya WWK ni neema sana, kwa sababu kama si idara ya WWK sisi tungemtangaza Yesu wapi? Na sisi tungemhubiri Yesu wapi? Haleluya. Wanawake mpo? Je, mnajitambua? Haleluya. Haleluya. Tusingeweza kumtangaza Yesu kwa mafunuo makubwa ambayo Mungu amemtokea mwanamke mmoja na kuanzisha hii idara. Yaani ni neema ya Mungu, ni neema ya ajabu sana Mungu kuwekeza ndani ya yule mama. Aliwekeza habari ya huu utumishi ambao sisi leo tunautumikia na tupo kwa ajili ya huu utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mama yule Mungu alimpa mafunuo makubwa kwa ajili ya utumishi, na ndipo sisi tukapata nafasi ya kutumika. Haleluya. Nataka tuende kwenye andiko lingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa kibali cha kumtumikia. Usiogope. Wewe jitume kumtumikia Mungu. Uko huru kumtumikia kwa sababu yeye mwenyewe amesema. Naomba tusome tena kwenye andiko lingine. Tutajifunza habari za wanawake ambao pia Mungu aliwatumia. Kuna wanawake wengine Mungu aliwatumia kwenye Biblia, wengine walikuwa kwenye nafasi ya kuomba, wengine pia walikuwa ni manabii, lakini wengine ni waimbaji. Yaani Mungu amewapa nafasi tofauti na nafasi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwa ajabu kwa wewe ambaye unasema nitamtumikiaje Mungu? Haleluya. Una nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Haleluya. Bwana ameweka kitu ndani yako, hajanyamaza tu akakuacha hivi hivi. Kuna kitu amekiweka kwako. Mwingine amepewa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimsoma Dorcas, Dorcas alikuwa ni mkarimu. Yeye alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa watu, anawapa wahitaji sadaka. Ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni utumishi. Utamwona jinsi ambavyo tungesoma hilo andiko, ungeona jinsi ambavyo Mungu amekuja kumheshimu, na hata katika pito lake Bwana alisimama pamoja na yeye akamfufua akawa hai tena. Maana ni mtu wa muhimu sana mbele za Bwana. Haleluya. Ni mtu wa muhimu kwa sababu amekubali kutii sauti ya Bwana. Haleluya. Amekubali kufanya kama jinsi ambavyo Bwana anataka afanye. Habari za mwanamke mmoja ambaye pia alitumika katika eneo la utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Mungu jinsi ambavyo amewekeza kwa huyu mwanamke, jinsi nguvu za Mungu ambazo zimewekwa ndani yetu zinavyoweza kufanya kazi. Sura ya 20.
Ya 15 mstari wa 20 hadi 21. Tutakwenda kujifunza habari za Miriam. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie huo mstari wa 20 na wa 21. Fungua pamoja nami kitabu cha Kutoka sura ya 15. Kutoka 15 mstari wa 20 na ule wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mstari hiyo miwili tu. Tutaangalia habari za huyu mwanamke. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni mwanamke pia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema wewe huwezi itakuwa ni ajabu. Huyu Miriam pamoja na kwamba ni mwanamke tu ambaye yuko kama sisi tulivyo, alikuwa ni mdhaifu, ni mwanamke wa kawaida sana. Mungu hakuzuiliwa na huo udhaifu kumtumia huyu Miriam. Bwana alimtumia, Bwana alimpa huduma kubwa mbili ambazo wewe ukiangalia kibinadamu unaweza ukasema atafanyaje mwanamke hizo huduma? Mwanamke anawezaje kuwa nabii? Mwanamke anawezaje kusemeshwa na Mungu aseme habari za Mungu? Atasikilizwa na nani? Maana yeye hakupaswa kusimama mbele ya mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Miriam alipewa huduma ya unabii. Yeye alikuwa nabii. Nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sio nabii tu, pia ni mwimbaji. Haleluya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakimuona mwimbaji mama mtu mzima kidogo kama mimi anaimba anacheza, wanasema huyu anajionyesha huyu, na uzee wote anajionyesha. Sio kweli. Kama kuna kitu ndani lazima utafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawajui kwa sababu kile kilichowekwa ndani yako lazima ukitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nimekutana na mazingira kama hayo wakati namwimbia Mungu. Wakasema mbona sasa yeye hajui hata kucheza lakini bado anaimba. Sasa anaimba nini tena? Pale anafanya nini? Hawajui mimi ndani mwangu ninamwadhimisha Mungu. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ninakitoa, ninaeleza kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ninaelezaje lakini ninaeleza na kuna mtu anasikia. Yule mtu ambaye Mungu amemkusudia anasikia habari hizo. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia habari ya ujumbe ambao umewekwa kwangu kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Miriam alikubali. Alipotoka na kushangilia, wanawake walitoka nyuma yake na walikuwa wakishangilia sana, walikuwa wakiimba sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaongoza. Kama ni leo tungesema ni mwalimu wa timu praise, mwalimu mzuri kabisa ambaye angewaongoza watu kwenye sifa. Haleluya. Miriam huyu mwanamke, Bwana amemwamini pamoja na historia yake, pamoja na habari zake, pamoja na hali yake, pamoja na kwamba ni mwanamke tu, lakini Bwana aliamua kumwamini, Bwana aliamua kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mimi ninajifunza vitu vikubwa sana, kwamba Bwana hawezi kuangalia hali yako akasema huwezi. Yeye sio mwanadamu. Yeye ana uwezo wa kuwekeza kwako kitu chochote kile ambacho yeye anaona unaweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Miriam aliwekeza huduma ya unabii. Amina. Alikuwa nabii. Mungu alikuwa anatoa habari na Miriam anaenda kuwaeleza, jamani, Mungu amesema 1 2 3, tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kusikia au hautaki kusikia, hiyo habari inabaki kwako, lakini Miriam analeta habari za Yesu na anazieleza kwako, na lazima ungefanya kwa sababu ni Mungu amesema. Bwana amesema mwenyewe. Haleluya. Miriam alikuwa ni nabii. Na wanawake tuna uwezo wa kutumiwa na Mungu. Tuna uwezo wa kusimama tena mbele za Bwana na kufanya mambo makubwa mbele za Bwana. Tunaweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaposoma mwongozo wetu wa WWK, kuna kipengele tunasema wanawake wanafanya utumishi wa karibu, utumishi ambao ni wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kukuambia hivi, sio wa karibu tu, ni utumishi ambao Bwana ameweka kwako. Kama ameweka uwe nabii, sema hizo habari ambazo Yesu ameweka kwako. Sema hizo habari ambazo Mungu ameweka ndani yako. Usiache, usinyamaze ukasema mimi ni mwanamke wala sitasikilizwa. Utasikilizwa kwa sababu aliyesema sio wewe, bali ni Mungu.
Amesema. Haleluya. Ni Mungu amekuamini akaweka kwako. Ni dhana tu ambayo inatumika potofu kwamba Mungu asingeweza kuweka kitu cha thamani ndani ya mwanamke, lakini Bwana ameweka vitu vya thamani ndani ya wanawake. Na hata hivyo ameona jinsi ambavyo mwanamke anasikia, jinsi ambavyo mwanamke ana utayari. Mwanamke anaweza akawa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha kwamba jinsi wanawake walivyo na utayari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata hii sherehe ya wanawake, mimi kwa nini ninamshangilia Bwana sana? Kwa nini namshukuru Mungu? Nilikuwa naangalia kwa namna tu ya kibinadamu. Nikiangalia kwa namna ya kibinadamu, huu wakati ni kama wakati ambao kidogo ni mgumu kiuchumi. Ni wakati ambao tunaweza tusifanye vitu vikubwa, lakini kwa Mungu tumefanya vitu vikubwa. Wale ambao wamekubali kutumika, wale ambao wamekubali kufanya kazi ya Mungu, walifanya kwa bidii sana. Haleluya. Na walifanya mambo makubwa. Hivi unaonaje, ni jambo rahisi mwanamke kufanya jambo kama hili saa kama, yani wakati kama huu? Kibinadamu tungesema basi sherehe ya wanawake saa hizi hatuwezi, kwa sababu uchumi ni mdogo kwa saa hizi. Tungesema tutafanya tukivuna kule kijijini, waga tukivuna ndio tunapata hela, si ndio? Na hata huku mjini ninyi hivyo hivyo. Lakini wanawake wamefanya sherehe, na sio kufanya tu sherehe. Leo wamevaa, wamependeza. Tumevaa nguo za gharama sana wanawake, au vipi? Mnaonaje? Tumependeza. Haleluya! Hebu jipongeze kidogo kwa kupendeza namna hiyo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anajiona bado hajafanya kitu, lakini Bwana amekutendea. Ni kitu kikubwa ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa ajili ya hilo ulilolifanya, kwa sababu kwa mawazo ya kibinadamu isingewezekana. Hadi wa 10 pale tutaona habari za Hana. Huyu mama ni mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Hana kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo Hana Mungu alimtokea. Hana aliamua kufunga kibwewe, akasema mimi sitakubali kukaa pasipo kupata mtoto, sitakubali kuishi katika mazingira haya, sitakubali kuishi hivi nilivyo. Alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikuwa anakatishwa tamaa, hata kama alikuwa anaambiwa kwamba inawezekana wewe kubaki katika hali hiyo, lakini Hana alisema haiwezekani. Hana alisema lazima nimwite Mungu na Mungu wangu lazima anisikie. Bwana Yesu asifiwe. Mume wake anamwambia, jamani, mimi si bora kuliko hata huyo mtoto unayemtaka wewe, mimi ni bora. Alikuwa anajaribu kumfariji na kumpa sehemu mara mbili, lakini Hana bado alimtazama Mungu akasema haiwezekani mimi nikabaki katika hii hali, mimi nitamwita Mungu na Mungu lazima anitokee. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anamtia moyo kwa sababu aliamua kukataa mazingira yale, na sisi tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakataa mazingira ambayo tunapitia. Inawezekana kuna mazingira fulani unapitia ni magumu sana, lakini kwa sababu hutaki kumwita Mungu unabaki hapo hapo. Kwa sababu unasikiliza watu wanasemaje, unabaki hapo hapo. Wakati mwingine watu wanakuambia hilo haliwezekani, wengine wanasema huwezi kumpata mtoto wewe, umri wako umeenda. Usikubali mama, ng'ang'ana kwa Yesu, ng'ang'ana, mwite Mungu. Hana alimpata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tena si mtoto tu, alipewa mtoto ambaye ni mtoto wa baraka sana, mtoto ambaye alimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mtumishi wa Mungu, mtoto mzuri ambaye ni mtoto ambaye historia yake tunaisoma mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakupewa, yani hakutaka tu mradi apate mtoto, alipata mtoto ambaye ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Hana, aliomba kwa bidii sana, alilia mbele za Mungu, hakutaka kujificha kwamba yaani kwa sababu ya yale mazingira anyamaze kwa sababu amenyamazishwa. Alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kunyamazishwa. Wakati mwingine sisi tunanyamazishwa, tunabaki hata katika hali fulani ya umaskini, mazingira magumu. Baba anasema jamani, mimi sina kipato, tunaishi kwenye nyumba ya aina hii mama. Haleluya. Upo mwanamke, kataa. Kataa, mwambie Bwana. Fanya jambo kwa ajili ya Bwana. Mtumikie Mungu, utamwona Mungu atafanya jambo. Bwana atabadilisha hayo mazingira. Utaona mazingira yako yamekuwa tofauti na jinsi ambavyo wanadamu wanavyoona. Hata kama huna kitu chochote mkononi, unaweza kumiliki vitu vikubwa vya gharama. Hata kama huna namna yoyote, hata kama hujasoma, lakini bado unaweza ukamiliki maisha bora, kwa sababu yuko Mungu mwenye uwezo, yuko Mungu anayeweza kubadilisha hayo mazingira. Mazingira ya Hana yalibadilishwa jamani. Hana alibadilika, Hana akawa ni mama mwenye watoto sasa. Hana alipata kuinuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Teso lake liliondoka.
Maneno ya watu juu yake yaliondoka baada ya Mungu kumfanyia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaongea, bila shaka ungekuwepo pale, ungeona kama jinsi ambavyo wanavyoongea ni kitu kisichowezekana, ungesema hawezi, lakini Bwana anaweza. Bwana anafanya. Mama aling'ang'ana kaomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome na Kolosai sura ya 4 mstari wa 2. Andika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma pia mambo machache katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo muhimu ambayo sisi wanawake tunatamani na tunapaswa kuwa nayo katika utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kabisa ni kusimama katika zamu yako kama jinsi ambavyo huyu mwanamke alivyoweza kusimama. Ni wakati mgumu kwake, lakini aliweza kusimama Hana. Bwana Yesu asifiwe. Hana alisimama akamwomba Mungu bila kujali kwamba mazingira yale yangekuweje, bila kujali kwamba itakuwaje, kitatokea kitu gani. Alijitoa kwa Bwana. Bwana alimtendea Hana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati Hana anatoka kumimina moyo wake mbele za Bwana, wakati ametoka kumimina moyo wake mbele za Bwana, anapotoka kule, kuhani Eli alimuona. Alipomuona Hana alikuwa anaongea, midomo inacheza cheza, kwamba anatoka kumimina moyo wake mbele za Bwana. Yaani amejitoa kwa 100% kwamba Mungu unaweza kubadilisha mazingira yangu, Mungu unaweza kufanya kitu leo kwa ajili yangu. Haiwezekani mimi kubaki kwenye hii hali. Na alipotoka pale, yaani alionekana katika muonekano fulani ambao watu walikuwa wanamuona kama amechanganyikiwa. Na ndivyo tulivyo na sisi. Wakati unasema jamani, mimi nitamiliki maisha bora au utapata kitu fulani, watu hawaamini, wanasema haiwezekani, kwa sababu wanaangalia hali yako kwa namna ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakiangalia hali yako kwa namna ya mwili, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. Unaonekana huwezi kwa sababu hata unachokifanya unakifanya kwa udogo. Kwa sababu unafanya kwa udogo, lazima watu waone kwamba wewe hutaweza kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Tunapaswa kusimama. Natamani kukuambia mwanamke, simama kwenye zamu yako. Wewe umepewa nafasi ya kumtumikia Mungu leo hii. Unaweza ukasimama katika zamu yako kwa wakati huu ambao Bwana amekupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani unyamaze mbele za Bwana na usimtumikie huyu Mungu wakati kuna wamama ambao shetani anawatumikisha huko duniani, wanafanya vitu ambavyo hata havimpendezi Mungu, hawana Mungu, wameamua kumtumikia shetani. Wakati wanamtumikia shetani hawatarajii kupokea chochote kutoka kwa huyo shetani, bali ni wafungwa. Wanafanya hivyo kwa sababu tu wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaambiwa na Mungu hivi, ukinitumikia nitakufanya nini? Nitakuheshimu. Sasa wewe una thawabu, wewe una mambo mengi ambayo Mungu amekuandalia. Kuna vitu vingi ambavyo Bwana anataka kufanya kwa kupitia wewe pale unapomtumikia. Sasa kubali na kutoa nafasi yako, simama kwenye zamu yako mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye wakati huu simama na kumtumikia Bwana. Simama umtumikie Mungu mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwamba nitamtumikia sehemu gani, nitatumika wapi. Pale ulipo Mungu anaweza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumhubiri Kristo ukiwa pale nyumbani kwako. Mara nyingi sisi tunapokuwa nyumbani ndio watu ambao tunapata watu wengi wa kuwasemesha kwa habari za Yesu. Haleluya. Wanakuja watu nyumbani hawajampata Yesu, muwasemeshe, waambie nimemwona Bwana kwako. Atazitimiza hizo ahadi ya kwamba utaponywa, utapokea huo uponyaji, ya kwamba utamiliki mali, utapokea kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ahadi za baraka kama kwa ilivyofanyika kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, hivyo hivyo na kwako itafanyika. Wakati huu naomba nifike mwisho kwa ajili ya muda. Simama juu kwa miguu yako wewe mama, hata wewe baba ambaye uko mahali hapa, na wewe kijana na mtoto ambaye uko mahali hapa, simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana leo, tumwambie Bwana ya kwamba tunatamani sisi kusimama kwenye zamu kwa wakati huu ambao Bwana ametupa neema na kibali cha kuwa hai, maana tuko hai, tuko duniani, tupo, tuna uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Leo hii tunaweza kusema, tunaweza kumtumikia Mungu, tunaweza kufanya chochote kwa ajili ya Bwana. Leo hii tumuhitaji Mungu ya kwamba sisi tuweze kusimama kwenye zamu, na ufike wakati sasa kwetu, huo wakati uamuliwe kwetu wa sisi kuinuliwa na Mungu, wakati wa sisi kuinuliwa na kubarikiwa na Mungu kupitia huduma yetu tunayoifanya mbele za Bwana. Hebu kwa kinywa chako mtu wa Mungu simama juu, twende mbele za Mungu kwa maneno machache. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu kwa habari za utumishi. Bwana akuwezeshe, Bwana akutumie na wewe pia. Sio kwamba tunasoma habari za wengine waliotumiwa, na wewe utumiwe na Mungu. Kubali hivyo.
Twende mbele za Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu uliyetukuka mbinguni na duniani. Ni Mungu uliye mkuu sana. Peke yako ni Baba, peke yako ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Nasi tumekuja mbele zako sawa sawa na neno hili ambalo tumelijifunza mbele zako, Mfalme wa amani. Tunatamani Bwana wa majeshi ukatuwezeshe na sisi katika wakati tulionao, katika muda tulionao, Bwana ukapate kusimama pamoja na huyu mtu aliyenyosha mikono yake mbele zako. Yehova akihitaji kuwezeshwa na wewe, akihitaji kukuona wewe kibinafsi, akihitaji Bwana wa majeshi kupokea kutoka kwako wewe mwenyewe, Mfalme wa amani, naomba ukasimame kwa ajili ya maisha yake. Simama pamoja naye Mfalme wa amani. Hizo ahadi ulizoahidi za wale ambao wamekutumikia wewe, baraka zile ulizoahidi watu wa Mungu, Yehova na yeye apokee baraka zile ulizoahidi waliokutumikia, na yeye akapate kupokea. Akuone Bwana, akuone Bwana kwa wengine kwamba umemtendea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama Bwana wa majeshi kwa ajili ya mwanamke wa Petri, Bwana ukamtetee. Simama kwa ajili ya maisha yake Mfalme wa amani, kwa ajili ya huu utumishi ukamtendee Bwana, ukafanye jambo jipya juu ya maisha yake, juu yake Yesu, ukafanye jambo jipya katika uzao wake, katika maisha yake, kwenye familia yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuamini Bwana wa mabwana, maana wewe ni Mungu uliyetukuka, hakuna aliye kama wewe Mfalme wa amani. Wewe ni Bwana, ukatende sasa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakuamini Bwana, na kutumaini Mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na uweza wako na nguvu zako, ni katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.